Furaha.
Kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Oh, kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Oh, kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Oh, kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Oh, kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Kutembea na Yesu ni furaha. Kutembea na Yesu ni furaha.
Sasa nataka tuende hivi pole pole tu. Kumchezea Bwana ni furaha. Chezea Bwana pole pole. We shall praise the Lord with everything that is within us, with everything that is around us. Hallelujah. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
Oh, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
Oh, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
Oh, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
Oh, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
Oh, in the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
Oh, in the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
Miguu yako imchezee Bwana. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh.
Oh, in the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh.
It's the Lord who makes The way.
He's the Lord who makes our way.
He's the Lord who makes the way.
He's the Lord who makes our way.
My God, my God, my God, He is my God.
He is my God, my God, my God.
He is my God.
He is my God, my God, my God.
Sasa nataka tutengeneze njia. Tengeneza njia. Hiyo njia anayekuongoza ni Yesu. Haya, sasa nataka tuende hivi. Haleluya. Nataka tuende hivi. Cheza. Ah. Twende, twende. Jamani, usiwe muungwana jamani, eh. Zunguka. Zunguka. Haya, sasa nataka tuende hivi. Nataka uwe hivi. Inama tu kidogo tu. Inama tu kidogo tu. Inama tu kidogo tu. Sasa nataka ukaribie jirani yako. Karibia tu jirani yako, karibia jirani yako. Haleluya. Haleluya. Sisi ni majeshi ya Mungu. Mimi na wewe ni jeshi la Mungu. Shika mtu mkono, shika mtu mkono. Cheza, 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 cheza. Kushoto kulia. Kushoto baba kulia. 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 Baraka mbele. Hey! Kidogo tu, kidogo tu. Tukisema baraka mbele tunaenda mbele. Haleluya. Baraka mbele. Unakoma huko. Haleluya. Tukisema baraka nyuma tunarudi nyuma. Because baraka za Mungu zinaenda kila upande. Tule. Tule tule. Hey! Baraka mbele. Tuendelee tu. Tuendelee tu. Baraka mbele. Hey, kuna mtu amerudi nyuma. Kuna mtu amerudi nyuma. Twende. Baraka nyuma. Baraka nyuma. Baraka nyuma. Baraka mbele. Baraka mbele. Baraka mbele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Tunampenda. Tunataka tuseme huyu Jehova ni Mungu wa kupendwa. Haleluya. Sijui kama wewe unampenda Mungu. Mimi binafsi ninampenda Mungu. Haleluya. Mimi binafsi ninampenda Mungu. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Tupate pole pole tu. Twende. Twende. Wanakuja pole pole tu. Hapa hatuna haraka. Twende. Hivi tu pole pole tu. Bwana Yesu ninakupenda.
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 Huyu Yesu ninampenda.
Bwana Yesu ninakupenda.
Sasa nataka tuende hivi. Are you ready? Nataka tuende hivi. Twende. Twende mbele. Twende, twende. Twende mbele. Twende, twende. Mara ya mwisho. Twende. Ukiwa wewe ni jeshi la Mungu, tunamsifu na kile chote ambacho tuko nacho. Twende, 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 twende. Sasa nataka tuchekeche. Sasa nataka kuchekeche. Kuchekecha ni maana yake ni hivi. Tunaondoa yale ambayo hatutaki, tunatupa mbali. Haleluya. Kuna yale ambayo Mungu hataki tukae nayo, na yeye atatusaidia kuyaondoa. Twende. Twende, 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 twende. Chekecha, chekecha, chekecha baba, chekecha, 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 chekecha baba, chekecha, chekecha baba, chekecha, chekecha baba, chekecha, chekecha umasikini, chekecha baba, chekecha, chekecha na uzembe, chekecha baba, chekecha, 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 chekecha na uvivu, chekecha na magonjwa, chekecha na ufukara, chekecha baba, chekecha, chekecha baba, chekecha, chekecha. Unapochekecha magonjwa yote yanatoka. Unapochekecha hata yale ambayo yalisemekana hayawezekani yanatoka.
Bwana Yesu ninakupenda.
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 Bwana Yesu nitakusifu.
Bwana Yesu ninakusifu.
Oh, Bwana Yesu ninakusifu.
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 Bwana Yesu ninakuinua.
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 Oh, Bwana Yesu ninakuinua.
Bwana Yesu ninakuinua.
Glory God, we give you adoration, Father.
Hallelujah.
We give you praises because you're worthy, God.
Ninakuinua Bwana, ninakupenda Bwana, kuna kama wewe Jehova, unastahili.
We give you glorification because you're worthy, King of Kings, God.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, mfalme mwema.
Hakuna mwingine wa kupendwa ila tu ni wewe, Mfalme. Hakuna mwingine wa kuinuliwa ila tu ni wewe, Mfalme.
Tutakulinganisha na nani asubuhi ya leo? Tutakufananisha na nani, mfalme mwema?
Wastahili sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo, Bwana.
Hauna mfano wako Bwana, maana wewe ni Mungu peke yako.
Wastahili kuabudu kwa mioyo yetu asubuhi ya leo, Mfalme.
Tunakupenda asubuhi ya leo, tunakuinua mfalme mwema, tunasema sifa zako zidumu kote kote Bwana, maana unastahili, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili mamlaka yote Bwana, unastahili zaidi ya yote.
Hakuna aliye kama wewe, Mfalme. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, Mfalme wa wafalme. Wa kutusaidia tu ni wewe peke yako, Mfalme. Hakuna mwingine kando yako, Mfalme wa wafalme. Hakuna wa kuinuliwa zaidi ya wewe, Mfalme. You are the most high God.
Wewe, wewe Mungu mwenye nguvu, nani wa kufananishwa na wewe?
You are the living God. You are the God that delivers. You are the God that does wonders and miracles.
Maana wewe huna mfano wako Bwana.
You are the God that puts a turnaround.
Nakuinua moyo wangu wakupenda, moyo wangu wa kuabudu, nitakuinua milele Bwana, nitakuinua daima Bwana, maana nafsi yangu yakutamani wewe peke yako Bwana.
You are the God that changes situations, Father. You have been there from the beginning. You are now and you shall be there forever, God. We worship you, Adonai.
Asubuhi ya leo
El Shaddai, we give you glory.
tamalaki
El Shaddai, we give you adoration.
zote ni zako Bwana, unastahili.
For you are holy, more than holy, God. We give you praises, Father.
May you take your place, Holy Spirit of God. Even as we engage in worshiping you, Lord, may you take your place within us, oh God. May you have your way, Holy Spirit of God. Take your place, Holy Spirit of God. Have your way, Jesus. Have your way, oh God. Take your place, Jesus. Bring your healing over here, God. Let there be a flow of your power, Holy Spirit of God. We are in awe of you, Jesus, this morning. We are in awe of you, oh God.
Jesus, we love you. We love you, Holy Spirit of God. We love you. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu.
Nasema
Nasema asante
kwa wema wako,
kwa
kwa maana
fadhili
zako
zadumu
milele.
Milele na milele.
Nasema asante,
Nasema asante
kwa Mungu wangu, nasema
Nasema asante
kwa wema wako,
kwa wema wako,
kwa maana
fadhili
zako
zadumu
milele.
Milele na milele.
Baba, twasema asante,
Nasema asante
kwa Mungu wangu, nasema
Nasema asante
kwa wema wako,
kwa wema wako,
kwa maana
fadhili
zako
zadumu
milele.
Milele na milele.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba,
Nitaimba sifa zako
mbele ya watu,
mbele ya watu wote,
nitaimba,
nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili
zako
zadumu
milele.
Milele na milele.
Nitaimba,
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote,
kwa
kwa maana fadhili
zako
zadumu
milele.
Milele na milele.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako, ewe Bwana wa mabwana, wewe uliyenipenda kanifanya huru kabisa. Tunaimba sifa Mwenye enzi, wewe uliyetupenda katufanya huru kabisa. Sema tutaimba. Ewe Bwana, wewe uliyetupenda katufanya tena nitaimba. Ewe Bwana, wewe uliyetupenda ukatufanya ninaimba sifa zako ewe Bwana, wewe uliyenipenda kanifanya upewe sifa, sifa, ewe Bwana, Yesu upewe sifa, upewe sifa. Leo sasa nakupa sifa, nakupa sifa. Nakupa sifa, nakupa sifa. Leo sasa nakupa sifa, nakupa sifa. Yesu twakupa sifa, twakupa sifa. Leo sasa nakupa sifa, nakupa sifa. Nakupa sifa, nakupa sifa. Leo sasa Yesu twakupa sifa, twakupa sifa. Ewe Bwana, Twakupa sifa leo sasa, upewe sifa Bwana, pokea sifa. Ewe Bwana Mwenyezi, tunakupa sifa, twakupa sifa leo sasa na milele, tunakupa sifa, utukufu wote. Ewe Bwana Mwenyezi, tunakupa sifa, twakupa sifa leo sasa na milele, twakupa sifa, twakupa sifa ewe Bwana, tunakupa sifa, Unatosha, wanitosha, Mungu wa agano, wewe wanitosha. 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 Unatosha, Bwana wanitosha. Unatosha, wanitosha. Masia unatosha, unatosha. Unatosha, wanitosha.
Hallelujah.
Nimeubeba msalaba wangu na kufuata wewe uliyenipenda.
Yangu kwako na kufuata wewe uliyenipenda. Wewe unatosha, wanitosha,
Wewe wanitosha.
Yesu unatosha,
Unatosha,
wanitosha,
wanitosha. Mungu wa agano, wewe wanitosha.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. We declare today, Jesus, that you are more than enough in our lives. Tunatangaza na kukiri kwenye vinywa vyetu ya kwamba Bwana kweli ukiwa ndani mwetu tunavyo vyote ambavyo tunavyovihitaji. Kwa hivyo tumaini letu asubuhi ya leo lingalipo kwako Bwana. Matumaini yetu iko kwako Mfalme, maana tunajua ya kwamba ni mengi umetutenda. Wewe ambaye una nguvu, mamlaka, enzi, sifa zote ni zako asubuhi ya leo. Twakupa sifa, twakupa heshima, utukufu ni wako Bwana. Come on, lift up those hands. I want us to together with a revelation. Let's give the Lord a resounding praise and adoration. Come on, give him a praise. Give him a praise, give him a praise, give him a praise.
Amen. Give it up for the Lord again.
Hallelujah.
Shangilie Bwana kwa makofi, kwa shangwe na vifijo. Hallelujah.
Hallelujah.
Ningependa umgeukie jirani yako, mwambie karibu sana kwa ibada. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu muhimu sana.
Man, wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu muhimu sana.
Mwambie wewe ni mtu wa dhamana sana.
Wewe ni mtu wa dhamana sana.
Wewe ni mtu wa kipekee.
Wewe ni mtu wa kipekee.
Mwambie karibu sana kwa ibada na karibu sana kwa Lighthouse, mahali ambapo kila mtu ni muhimu.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ningependa tuinue mikono yetu juu kabla tuinue samahani, kabla tuinue. Kuna mpendwa mmoja amekuja kwangu na ni vizuri niitikie mwito ambao ameniambia kwamba tuombee nchi yetu na tuombee rais wetu na viongozi. Kwa hivyo nataka uinue sauti yako na mikono yako juu, tuombee nchi yetu, tuombee rais wetu. Open your mouth for 2 minutes. Can we pray seriously? In the name of Jesus, just pray.
We worship you, Lord.
If you love your president, pray. If you love your country, pray. If you love our leaders, pray. Pray, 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 pray in the name of Jesus.
The name of Jesus, we are praying.
Pray, pray. Rikadoka baladesh.
Oh, Rabaganda, give your my Father, your servant wisdom in the name of Jesus.
Mazota lamanana makataka baladesh. Rikaboza tanamazaya.
Rikataya, for wisdom is the principal thing.
Rilanoshanana mazata. We bless our nation.
Arado zikatala baganda, rekatala brado zikataya.
We bless our country. We bless our President William Samoei Ruto.
We bless our nation in the name of Jesus.
We bless his life. We bless his family.
We bless life.
In the name of Jesus, we declare protection over his life.
Oh,
We declare the wisdom of God, divine wisdom upon him. Father, lead him. Oh, Father, lead him. Hold his heart and lead him like a lead his heart. Lead him, oh Father. Direct his steps. Direct his speech in the name of Jesus. Rikatoka balakatana maza. Rikamanda nano zata labahande. Rikabalakoshata labahande. Rikamozata namaza. We bless him in the name of Jesus. Rikanana mashanda. Rakozakata kabalakata. We come against weapons of the enemy. We come against evil utterances. We come against negative utterances. We tear down in the name of Jesus. Mazoka labakata kamalanesh.
We declare divine, divine protection of our nation. Oh, Father, bless your people, the people that you've chosen as your inheritance, the people of Kenya. Bless them, oh God, and prosper our nation. In the name of Jesus Christ, we declare that no weapon formed against our nation shall prosper. We tear down in the name of Jesus every cloud of darkness hovering upon our nation, hovering upon our leaders, hovering upon our president. We tear down, we bring it down. In the name of Jesus. Maroda labaka sheketa kapalare. Mazona nana mashanda labakata. Rikata kapaladosha. Satana nana masekelekeda. Rikabaka shata lamaza. Our nation will stand. Our nation will be stable. Our nation will stand. Our nation is established. Oh God Almighty, bless this our nation. Prosper this our nation. Protect this our nation. Orakataka palakata. Mazota lipakata na manesh. Reketa kapala dosita yabale. Rinana na mashanda laba. Zakata kapaladesh. Leaders come from you, oh God. Oh Father, bless and lead and guide and protect to the glory of your name. Thank you, my Father. Hallelujah. In Jesus' mighty name we have prayed. You can take your seat in the presence of the Lord. Karibu sana kwa ibada ya leo Jumapili. Tunashukuru Mungu kwa baraka zake. Baraka zake ambazo hazina majuto. Amen. Can we appreciate our Asaph team? Continue blessing us. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo najua kwamba Mungu ana neno lako leo. Mungu hawezi kusanya watu wake in vain. God does not gather his people in vain. Whenever there is an assembly of the saints, the Lord is in their midst. And so we thank God for his presence. We thank God for his presence in our midst. And I know the angels have positioned themselves to bless your life, to bring divine packages of breakthrough. Amen. And so I want you to open your heart, because it's another thing to open your heart and it's another thing to receive. Open your heart that you may receive the word of God and that you may receive the blessings that come with the word of God. And so today I want to talk about breaking invisible barriers for your breakthrough. Kuvunja vizuizi visivyoonekana ili upate upenyo wako. Haleluya. Na kwa sababu msimu huu ama mwaka huu ni mwaka wetu wa upenyo maradufu. Kwa hivyo lazima tukabiliane na vitu ambavyo pengine inaweza zuia ama itazuia ama inazuia upenyo wako maradufu. Kila mtu anatumaini, kila mtu ana imani kupenya katika maisha. Kila mtu ana imani ama ana matarajio kuvuka na kuwa katika kiwango kingine katika maisha. Lakini kuna vitu ambavyo havionekani ambavyo vinakaa ama vinakuwa vizuizi vya upenyo wako, vizuizi vya baraka zako, vizuizi vya maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Maisha ya ndoa, maisha ya familia, maisha ya taaluma yako, biashara yako, kuna vitu ambavyo vinazuiaga. Na mimi nashukuru Yesu sana kwamba alikuja kuvunja vizuizi. Kwa huduma ya Yesu watu wengi walipona sana, kwa sababu ama watu wengi waliwekwa huru sana kwa sababu Yesu alikuwa amepakwa mafuta. Na hata leo mafuta haya hayo yako miongoni mwetu kuvunja nira. Praise the name of Jesus Christ. Na ukiangalia huduma ya Yesu Kristo, alivunja vizuizi vingi sana katika maisha ya watu. Magonjwa, kupagawa na mapepo, Yesu Kristo alivunja. Na Yesu leo hako hapa kuvunja kila nira, kuvunja kila kizuizi, Kuvunja kila pingamizi, kuvunja kila kiangamizi. Nimetaja vitu tatu: pingamizi, vizuizi na viangamizi. Upako uko hapa leo, na kwa hivyo nataka ukuwe na utayari wa kupokea upenyo wako. Lakini kabla tujaendelea zaidi, nataka tusome maandiko kadhaa, na pia ningependa uelewe vizuizi hivi ni vipi, ama vizuizi hivi ni gani. Praise the name of Jesus Christ. Mi nashukuru sana wakati tumeingia mwezi huu wa March, kuna mambo mengi sana yameendelea miongoni mwetu. Bishop amekuwa akitufundisha juu ya neno. Neno pia linavunjanga vizuizi. Ndio maana uko hapa kusikiliza neno. Neno la Mungu ni kama nini? Ni kama nyundo ambayo inapasua mwamba. Neno la Mungu ni kama moto ambao unachoma. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo Bishop amekuwa akitufundisha neno, na hili neno leo, kila kizuizi, kiangamizi, pingamizi itaharibiwa, itabomolewa, itaondolewa katika jina la Yesu. Alafu baadaye ametufundisha juu ya Roho Mtakatifu. Praise the name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu ni mtu mwema. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu. Praise the name of Jesus Christ. Tunapopata ujazo wa Roho Mtakatifu, si kunena kwa lugha peke yake. Tuko pamoja? Kunena kwa lugha ni ishara kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anakufundisha njia za Mungu. Roho Mtakatifu anakufundisha fear ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu unaweza baki na kuongea na lugha lakini hauna kichwa cha Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu anatufundisha kuwa to fear God. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatufundisha tupendane. Amen. Roho Mtakatifu anatufundisha tusameane. Roho Mtakatifu anatufundisha jinsi ya kumwabudu Mungu. Praise the name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo siku zote za maisha yako kaa na rafiki mwema, destiny helper, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kama si msaada na ya Roho Mtakatifu hatungekuwa hapa. Bwana asifiwe. Hatungekuwa tumefika hapa. Hatungekuwa tumeongozwa hadi hapa. Hatungekuwa watu tunaofaa, lakini Roho Mtakatifu msaidizi wetu ametusaidia. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ndio maana Sara akaimba, Sarah K akaimba, niloweshe, niloweshe Roho Mtakatifu, niloweshe,
Niloweshe na kuomba Roho, niloweshe,
nizamishe,
nizamishe, nizamishe Roho Mtakatifu,
Make it a prayer this morning.
Nizamishe, nizamishe na kuomba Roho, nizamishe,
Niloweshe,
niloweshe, niloweshe Roho Mtakatifu,
nizamishe,
niloweshe na kuomba Roho, niloweshe.
So tunaomba Roho Mtakatifu pia.
Avunje invisible barriers miongoni mwetu ama katika maisha yetu. Kuna vitu tunang'ang'ana navyo, kuna vitu vinatupinga, kuna vitu inatuzuia tusitimize hatima zetu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Bwana asifiwe. Na kitu cha pili ninaomba kwamba Roho Mtakatifu atakufunulia hivyo vizuizi. Atafunua, atafungua macho yako ya ndani na utaanza kusikia Roho Mtakatifu akikuambia mambo haya ama kitu hiki na hiki ndio kinazuia success yako, inazuia hatima yako, inazuia maombi yako. Ungependa kuomba, ungependa kufunga, lakini kitu hiki ndicho kimekuzuia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nitoe mfano ama ushuhuda wa dada moja ambaye sitamtaja jina, lakini nimeomba, hata niliomba on Tuesday, was it on Tuesday? Nikaomba aniruhusu niseme. Huwa hatusemi mambo ya watu, lakini hii ninasoma na nasema kwa utukufu wa Mungu. Ninasema ili jina la Mungu liheshimiwe. Ninasema ili utiwe moyo. Praise the name of Jesus Christ. Kwamba ujue kwamba hali yako haijachelewa, ama hali yako si sugu, ama hali yako si ngumu. Hakuna kitu kinamshinda Bwana. Praise the name of Jesus Christ. Hakuna ukuta inamzuia Yesu Kristo. Hiyo ukuta leo itaanguka. Hiyo kizuizi kitabomolewa. Hiyo pingamizi itaondolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu dada akaja akasema tu, wakati tulikuwa kwa Januari maombi ya 31 days, akiomba Roho Mtakatifu akamfunulia jambo fulani. Ndio nimeomba kwamba Mungu atufunulie vitu ambavyo vinatuzuia. Mungu atufunulie ukuta ama nyuta ambazo zimeinuka wakati tunataka kuendelea zinatuzuia. Kwa hivyo huyu dada akiomba akaonyeshwa na Mungu ama akaambiwa na Mungu, akaambiwa na Roho Mtakatifu, akakumbushwa vitu ambavyo vilifanyika kwa maisha yake akiwa miaka 5. Wewe unaweza kumbuka kama si Roho Mtakatifu kuleta vitu ya the past ambayo ina affect our present, kutukumbusha vitu ambavyo hatuwezi kukumbuka. Hata wazazi wetu hawana habari, lakini Roho Mtakatifu anakujua hata wakati hujazaliwa, anajua mambo yako yote. Na huyu dada akasema, akakumbuka ama akakumbushwa na Roho Mtakatifu wakati walikuwa wadogo pamoja na msichana na dada yake ambaye anamfuata mgongo. Mama baba akawaita kwa chumba, akafunga chumba. Wazazi wao mama na baba walikuwa pamoja, lakini muhusika ambaye alihusika sana ni baba. Akachukua wembe na kuchanja watoto wasichana hao wawili. Akachukua wembe akakata marks, akakata mark kwa hii kwa mkono yote miwili ya hao wasichana na kutia vitu, na kutia dawa ama katia vitu kama jivujivu. Na si ati walikuwa wagonjwa, hapana. Alikuwa unajua kwa Kiafrika ama kwa communities tofauti tofauti kuna vile wanapenda kujikinga wengine. Mungu peke yake ndio analindana watu. Usidanganywe na ati uchanjwe, utiwe vitu, ati ufungiwe makamba, ujizuie. Kama Mungu hawezi kukuzuia, hata hiyo irizi ama hiyo shanga haiwezi zuia. Kwa hivyo I think alikuwa anafanya ili kuzuia wasichana wake ama jambo asikuelewa, ama alikuwa anafanya covenants. Kwa hivyo akiomba huyu dada akaonyesha, akakumbushwa na Roho Mtakatifu. Amekaa baada ya Januari, Februari, wakati mtumishi wa Mungu Bishop Paul Ruta anaongea juu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamkumbusha na akamwambia na kuelekeza uombewe. Make a confession before the servant of God. And she came and she said, and I prayed for her by the grace of God, and she was delivered. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaomba Roho Mtakatifu akuonyeshe Anaweza kukuonyesha kwa ndoto, anaweza kukuongelesha, anaweza kukuongelesha kwa roho yako, ama anaweza kukuongelesha kwa neno lake. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo naomba kwamba macho yako yafunguke. Na huyu dada anasema nilipomuombea akaona, akajipata ako kwa vision. Na akaona nyoka ikitoroka. Akasema ndio hiyo, ndio hiyo. Nikasema kwenda kabisa. Nyoka ni shetani. Nyoka ni uchawi. Akaona nyoka ikitoka na ikatoka mpaka milele. Praise the name of Jesus Christ. Akasema penye naishi ni 1 hour. Alipotoka kwa maombi alihisi mwepesi kwa sababu kuna kizuizi kimeondolewa. Anasema anaendanga for 1 hour, lakini alijipata alitumia dakika 40 kufika penye anaishi. Ndio ujue shetani ni muongo, amelindikizia watu mizigo. Watu wanataka kusonga mbele, wamefinywa na nira na mizigo mizito. Yesu anasema njooni kwangu mnaolemewa na mizigo mizito, jifundisheni kwangu, nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukutangazia wewe kwamba siku yako imefika na leo utawekwa huru. Bwana asifiwe. Jumanne na juma ngapi? Alhamisi, Tuesday and Thursday, kuna vitu vinafanyika hapa. Ningependa uje. Wengine hata hawataki kuja ama hawapendi kuja ama wanataka kuja, lakini kuna kitu tu inazuianga wao wasikuje prayers ya Tuesday. Unataka kuja, kuna kizuizi tu. Kuna kizuizi. Wewe sema Tuesday ninakuja, Thursday ninakuja, na ninaondoa kila kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Breaking invisible barriers for your breakthrough. Mungu anisaidie nilete neno. Halafu tutakuwa na wakati mtumishi wa Mungu Bishop atakuja kutuongoza kwa maombi. Na nataka mtu hapa abarikiwe. Nataka mtu hapa akuamuliwe. Nataka vitu vyote ambavyo nimetaja hivyo viondolewe katika maisha yako. Isaiah 62 and verse 10. Biblia inasema, Isaiah the prophet through the Holy Spirit. And Isaiah is one of my favorite prophets. Isaiah 62 and verse 10, the Bible says, pass through the gates. Hallelujah. Prepare the way for the people. Build up the highway. Remove stones. Raise a banner for nations. Sisi tumeitwa kuwa trailblazers. Sisi tumeitwa kuwa foundation setters. Sisi tumeitwa kuwa waanzilishi. Kwa hivyo prophet hapa by the anointing anasema nendeni, go through the gates. Go through the gates. Na kuna gates in the spiritual realm. Bwana asifiwe. Ambazo lazima tuingie. Gate ya ndoa, gate ya career, gate ya education. Na kuna gates ya wengine zimefungwa. Today we are going to break invisible barriers. Today we are going to remove stones. Today we are going to remove the rocks. Today we are going to break the limitations. Prepare the way for the people. Build up. Raise a godly foundation. Build up the highway. Remove the stones. Raise a banner for the nations. Nations ni watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutainua viwango katika familia zetu. Tutasema hapa ndio tunafika. Hapa ndio tunafika. Hivi ndio tunataka. Tunainua viwango vya kiroho. Tunainua viwango kwa mfano ya maombi katika familia. Bwana asifiwe. Na wewe ukitoka hapa leo, enda inua viwango kwa maisha yako. Inua viwango kwa familia yako. Inua viwango kwa ndoa yako. Inua viwango kwa biashara yako. Praise the name of Jesus Christ. Tukishaharibu na kuangamiza na kuondoa invisible barriers, tunaanza kujenga upya.
Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hebu tupatie kwa Kiswahili. Thank you, Jesus. Hallelujah. Receive the anointing. Receive the anointing to raise godly foundations. Receive the anointing to break invisible barriers. In the name of Jesus. Pitieni. Pitieni katika malango. Itengenezeni njia ya watu. Wewe ndio unatengeneza njia. Mahali ambapo imebomoka, mahali ambapo kuna ukiwa, mahali ambapo kuna maafa na mauti. Sisi ndio Mungu ametupaka mafuta. Tutengeneze njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ndio wa kwanza kufanya kitu kipya katika kizazi chako. Wewe ni mtu wa kwanza katika familia yako kufanya kitu kipya. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa ng'ambo pamoja na mama wangu na nikakutana na mama moja ambaye alikuwa mjane. Mama mzungu Mnoshk. Norwegian huko inaitwa Norsk. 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 Norsk ni Kinorwegian. Alikuwa Mnoshk. Bwana asifiwe. Na akasema wazazi wake hawakuamini katika magari. Waliendesha mabaiskeli. Unaona naongea juu ya viwango. Tutengenezee watu njia. So wakaweka viwango. Na nchi ya Norway ni nchi tajiri sana. Hauwezi tofautisha maskini na tajiri. Nyumba zote ni sawa. Magari yote ni sawa. Kwa hivyo ni ngumu sana. Lakini japo kuna utajiri katika nchi, kuna watu wamejilimit kwa mawazo yao. Kuna watu wamejilimit kwa vichwa vyao. Na wazazi wake walipoondoka, yeye pia akainherit, na yeye na siblings wake wakainherit baiskeli. Yes. Anapita baiskeli, iwe snow, iwe mvua, iwe summer. Anakanyaga baiskeli yake. Anakuja kwa mikutano ya maombi na anarudi na baiskeli yake. Wakati mwingine huyo rafiki yake, kuna rafiki yake wanapendana sana, ana gari, anamwambia I don't have a car but my friend has a car. She's going to drive me. Mi nikasema hii ni pepo, ishindwe sana. Ishindwe sana roho ya kukanyagia watu. Sawa, ni kupenda kwake, lakini mimi sipendi. Mimi sipendi. Mimi nikanyage baiskeli ati kuanzia hapa mpaka Elgon View. Alafu nyinyi mnanipita tu, alafu niko tu kwa mabaiskeli tu. Kina Misisila hapo wananipita, kina Anna hapa wananipita, ati niko kwa bike kwa sababu baba yangu aliendesha baiskeli na mama yangu, hata mimi niendeshe baiskeli. Hiyo pepo nyeusi ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Na watoto wake wa huyu mama wakasema sisi tunakataa roho ya baiskeli. Wakasema mama yako na baba yako, wazazi wako waliendesha baiskeli, ukaurithiwa baiskeli. Wakasema no, tuna refuse by spirit, bicycle spirit. We refuse bike spirit. Na wakajinunulia magari. Bwana asifiwe. In Norway. Hallelujah. Hii vitu ya kusema Afrika kuna maskini, hata huko iko. Huko watu wana nia tofauti, wanafikiria kitofauti. Lakini leo tunafanya nini? Tuna itengenezeni njia ya watu. Tunasema tunatoka kwa hii kiwango, tunaenda kiwango kingine. Na tunavunja kila barrier. Tunavunja kila kiangamizi. Na tunasema tunapita hapa. Tunapita hapa. Njia ya baraka, njia ya maisha mazuri, njia ya ndoa mzuri, njia ya afya njema, tunapita hapa. Njia ya international tunapita. Micah chapter 2 and verse 13. Thank you, Jesus. Micah 2:13 nasema, the one who breaks open will come up before them. They will break out. Say, I will break out. Say, I receive the breaker's anointing.
Say it loudly. Loudest. Say it loudest. I can't hear you. I receive the breaker's anointing. I can't hear you. I receive the breaker's anointing. Say it to the atmosphere. Say it to your ancestor. Hey. Yes. Say it louder to evil altars. And I break open. Say, I break open. Ninavunja, ninafungua katika jina la Yesu, na ninatengeneza barabara, ninatengeneza njia, ninatengeneza barabara katika jina la Yesu. The anointing of God is upon us to break open. Alafu inasema they will break out, pass through the gate. Thank you Jesus. And go out by it. Hey, ukishafungua mlango ingia. Pana fungua na unawacha wazi. Ingia na wengine wakufuate. Bwana asifiwe. Kama umeweka viwango vya education, fungua na uingie na wengine wakufuate. Fungua alafu wewe enda. Enda mbele, tangulia ukifyeka misitu na kung'oa visiki ili wengine wakufuate. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Nataka nisonge lakini sisonge. Juzi Bishop, jana Saturday, ilikuwa Saturday, Friday, tulikuwa tunatembea, akanipatia ushuhuda. Na unajua ushuhuda hazizeekangi. Do you know that? Naweza sema ushuhuda yangu haizeeki kwa sababu ni matendo ya Mungu. Ninaweza sikia leo, nisikie kesho, nisikie kesho kutwa, nisikie mara 100, mara 200, mara 1000, haizeekangi. Kama ushuhuda yako inazeeka, usikubali. Ati hiyo ushuhuda nimetoa sana, toa. Ni Mungu alikutendea. Akasema mara ya kwanza akienda UK, gatekeepers in the spirit wakataka kumzuia. Na alipokuwa anaongea, kuna siri nikapata. Nikapata siri fulani. Akasema amepata barua, alikuwa aende na mwenzake. Mwenzake akanyimwa visa. Yeye akapewa. Si Mungu ni Mungu wa favor. And favor is not fair. Oh. Say favor is not fair. Hey, inainua wewe na inaweka, inaleta mwingine chini. And that is not my problem. Ask God. Praise the name of Jesus Christ. It's not my problem. You ask God and position yourself and God is going to elevate you. Can I hear your amen? And then sasa amepata barua. Sasa mwenye host alikuwa anatoka Denmark. Aliposikia huyo alikuwa mtu wake. Alikuwa point man wake hapa Kenya ama hapa Uasin Gishu. Na before that Bishop alikuwa ameorganize mkutano kwa ajili ya huyu mtu, alikuwa anataka wachungaji, akaleta wachungaji, akafanya mkutano mkubwa sana. About 200 pastors gathered. And so this man of God from Denmark akasema, how can I reward you? I will reward you by opening a door for you to come to UK. We have an EU meeting which will be done in the UK. Hallelujah. So wakaenda embassy ya UK na wakasubmit makaratasi. Mwenzake akanyimwa, yeye akapewa. Na wewe usinyimwe. Kati ya wengi wewe favor ikulocate. Say a louder amen. Praise the name of Jesus Christ. What affects others is not permitted to affect you. Praise the name of Jesus Christ. So alipopata visa, alipojulisha sasa yule host wake, the host was not happy and his countenance changed. Akasema, no, you are not coming. Bishop ni nani? Akasema, I'm coming. Hivyo ndio una attack forces. Una attack in prayer na una attack kwa kuongea. Wewe usinyamaziange vitu vingine. Wakisema ukuji unasema umuji, nasema namuja, nakuja. Wakisema uingii unasema naingia. Wakisema uwezi anzisha, mwambie naweza anzisha. Na utaona. Unatolea ridho mapepo na ancestors ya kwenyu, unawaambia ninakuja. Hallelujah. Akasema you're not coming. Akasema I'm coming.
Na akamwambia I will make a call to UK whatever ya immigration. Who are you to make a call? Wanafikirianga Waafrika ni wapumbavu hawaelewi. Wewe kutoka Denmark, ati kwa mfano Pastor Linet, unaenda ati wewe ni umeni-invite. Alafu unasema I'm going to make a call in Finland. Who are you? Who gave you the call, the number? Who are you teaching? I cannot be teacher. Don't say I cannot, you cannot teach me. Say you cannot teach me. Ongea na hiyo mapepo na ma spirit na hiyo powers, mwambie you cannot teach me. You cannot teach me. Amefika Heathrow. Hakupitia Heathrow, alipitia sehemu nyingine. Alipofika hiyo airport akaandika message. Akaandika na hasira. Akasema nimefika mahali fulani, I'll be landing mahali this time, and if you're making a call, make. If you're sending, if you want to make a call, make. Akafika akasema, so akajibu after 30 minutes akamwambia please come, just come, just come. That's how you confront powers. That's how you confront gates. Gates ni humans, ni human beings. Gates ni spirits. Gates ni powers. Gates ni forces. Si gate mlango. Are we together? Hivyo ndio unanenea. Praise the name of Jesus Christ. Na alienda ama hakuenda? Bwana asifiwe. Na aliattend EU conference ama hakuattend? Wewe watu wanakutishia tu, wanakutishia watu wa kwenu na wewe unanyamaza. Invisible barriers hainyamaziwangwi. You have to speak to them. Mimi nikanenea tradition na culture. Sina shida na wanaume, sina shida na my community, niko na shida na cultural spirits, traditional spirits ambazo zinazuia watu. Na nikasema nitainuka, nitavunja viambaza. Na nyinyi ambao mnasema muonwe na wanawake waonwe na nini na wasionwe, mimi mutaniona na mutanisikia. Sikuwa nanenea ma community, nilikuwa nanenea spirits. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Inafinyilia watu. Sehemu yako ni mahali fulani. Wewe unastahili kusoma kiwango fulani. Wewe unastahili kwenda kiwango fulani. Nikasema mutaniona na mutanisikia. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus Christ. Tumesoma Micah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo lazima tuinuke. Lazima tufanye nini? Lazima tuinuke. Lazima tushambulie. Lazima tupingane nao. Lazima tutete nao wanaoteta na sisi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sema nimepakwa mafuta. Hallelujah. Na niliponenea hivyo viambaza, Mungu akaniachilia upako, akaniachilia mafuta, nikafikia kizazi changu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na milango ambayo ilikuwa imekuwa reinforced ikafunguka, kwa sababu niliamini Mungu ambaye habagui, Mungu asiye na ukabila. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Isaiah 45 and verse 2. Na wewe ukuwe na imani sugu. Sema imani sugu. Sema imani sugu wewe. The breaker, no, I will go before you. Mungu anatangulia mbele yako. And make the crooked place straight. I will break in pieces the gates of brass and cut asunder the bars of iron. They say that is my God, the limit breaker, the barrier breaker. This promises the destruction of formidable and an unseen barriers. Amen. Praise the name of Jesus Christ. And whatever is born of God does what? Overcomes the world. Say, I am an overcomer. Invisible barriers are unseen obstacles that the enemy presents to hinder your progress, Your identity, your destiny, etc., etc. The unseen. You may not, you cannot see them, but you can see the results. You can see its manifestation. Unaona ina manifest, inajidhihirisha. Hauoni, lakini kuna kitu tu inakuzuianga. Nelly na nani? Nelly na Miriam, hebu mnilete leso iko hapo. Unaona hauoni, sema hauoni, lakini unaona matokeo. Are we together? Kuna mtu ako na leso ya black? Kitu black. Haya sawa, acha tushike hii ni black. God bless you. You are in the spirit in the day of the Lord. Ashikeni this invisible barrier. Penduka. Na leo umevaa fanano ya? Haya, step up. Step up. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa waone. Haya, vuruteni hiyo unseen, endeni mbele, mbele, mbele. Mbele kidogo, mbele kidogo. Hallelujah. Nimesema nini? They are unseen. Lakini unaona matokeo yao. Unaona nini? Unaona matokeo. Unaona matokeo. Mbona nina experience a delay? Mbona nina experience pain? Mbona ninakuwa na a lot of struggle when it comes to prayer? Ikifika giving, songeni kidogo. Ikifika giving, you are really struggling. Ikifika mambo na marriage, you are really struggling. Wakati tu unataka, nataka mshike tight, shika na mkono mbili yote chini hapa. Wakati una approach breakthrough, ndio huyo. Kwa mfano, umesoma, ndio huyo karibu unafanya form 4, kakitu tu inakuja. Unajipata we ni mgonjwa, umelazwa. Haya, umejenga nyumba, umeendelea kidogo, haumalizi. Are we together? Umeanza project, umepeleka, umepeleka, karibu una defend your thesis ama your dissertation kwa wale ambao ni wasomi. Kidogo kidogo tu supervisor anakuambia nimewachana na kazi yako. Invisible barrier. Unaandaa, unajiandaa, kesho ni goitoro rasho, na umeandaa, umeita marafiki, umeita majirani, umeita hata na maadui wakuje washuhudie wema wa Bwana. Umeita schoolmates, comrades, comrade power, kujeni muone, witness what God has done in my life. Umeandaa, umealika event providers, blah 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 blah. Ndio huyo unaenda na unaenda, siku yako imefika, invisible barrier inakugonga na unaanguka msamba. Naamka na kupasuka msamba. Am I speaking to someone? Invisible barriers are real. Invisible barriers are evident. Hauoni, hauoni, lakini wakati unataka kufanya jambo, kuna kitu kinakuzuia. Nimesema nini? Invisible barriers, shikeni tu hiyo kitambaa. Invisible barriers are unseen obstacles that the enemy presents to hinder your progress, your identity. Wengine hata hawana jina. Ndio maana big pastor ametuelekeza, omba jina yako ibarikiwe. Your identity imepotea, haujijui, haujui wewe ni kijana ama wewe ni nani, haujijui, but you find your identity in Christ. So these invisible barriers fight your identity. They fight your destiny. Unseen forces, I'm still defining. Unseen forces that hinder or obstruct a person from progressing in faith. From progressing in what? In faith. Unapenda Mungu sana. Unataka kujitoa kwa kazi ya Mungu. Unataka kutumika na Mungu. Na una purpose, una make New Year's resolutions. Na unasema mwaka huu, Tuesday prayer, every Tuesday, sitakosa. Mwaka huu wakati tunatangaza 31 days of prayer, haki, I will fast for 3 days.
Ndio hiyo kabari ya kinajimanifest. Inakwambia unajaribu na breakfast, the next day ni history. They fight your journey of faith. Unasema Bishop has talked about systems, has talked about the system of giving. Hallelujah. Next month when I receive my salary, na kuna watu wamepokea salary already. Unapopata salary, ndio hiyo invisible barrier. Hello, hello, ng'ombe ni mgonjwa, ututumie 5,000. Mbona umenyamaza? Na umetuma hiyo 5,000, na hiyo 5,000 ndio tithe. Am I speaking to someone? Unasema hata una vow in your heart, God help me. I want to even to join intercession. I want to join a praise and worship. I want to join media. Alafu unajipanga, uko na hiyo hari, uko na hiyo motisha. Alafu wakati unataka kuchukua barrier ndio hiyo, na inakudiscourage. You get offended. Unseen forces that obstruct a person from progressing in their faith or receiving God's blessings or fulfilling their divine purpose. Unasikia watu wana testify, Mungu amenitendea, niko na ushuhuda wa upenyo maradufu. Wewe unajiuliza, hii ushuhuda ziko wapi? Niende niokote hata mimi. Mbona mimi sifanyiwa kwangwi? Mbona mimi sija hata simama mbele ya watu kutestify invisible barriers? Na ninatangaza katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekuzuia usiachieve the blessings of the Lord, today it shall be broken. Can I hear your amen? These are not physical, but rooted in spiritual realities. Wakati unataka kufanya vitu vya kiroho, unajipata uko fearful, unajipata uko anxious, unajipata umekuwa discouraged, offended, ama unachoka tu bure bure. Hakuna kazi umefanya, lakini ikifika umeambia Mungu nitaamka saa 9 nitaomba, kuna kitu tu kinakukalia, kinakukandamiza, hauwezi ukaamuka. They are rooted in spiritual realities. They are rooted in your emotions. They are rooted in spiritual reality. They are rooted in emotions. Kuna emotions ya watu. Kuna watu wanapigana na emotions. They are suffering from what I call emotional pain. Kitu kidogo inawakwaza, kitu kidogo inawasumbua, kitu kidogo kwa sababu ya traumas ama vitu wamepitia katika maisha. Kwa hivyo invisible barriers inakuwa rooted in their emotions. Songeni hapa. In their emotions. Songa songa na sitaki kwa speaker. Hapa. Vuruta, vuruta, vuruta Nele. Leo tunavunja mahabari. Wa speaker ipende isipende, tutavunja. Praise the name of Jesus Christ. Rooted in their emotions. And that is why unapata watu are so bitter. So bitter. Hata wajakwazwa na mtu. Mtu tu alikuwa anasema, Misisile, si wewe Misisile, nataka usonge nipanguze. Umenionaje? Suanze na huko. Wewe tu ni kuangalianga watu na kupita pita mbele ya watu. Your emotions are affected. Kwa ndoa unang'ang'ana. Husband amekuambia tukutane mahali fulani. Wewe tu unaona tukutane. Si wewe useme tu, what is wrong with you, wife? Wife, what is wrong with you? Emotions zako zimekuwa affected na imeact kama imebaria, huwezi songa. Mahubiri na hubiriwa unasema Pastor Mercy leo alikuwa ananilenga tu, ananilenga tu. Mimi silengi wewe. Mimi nahubiri neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ina search the intents and the thoughts of the heart. For every man is naked before God. Yani niamke usiku nikae 3 hours nikiandaa ujumbe kwa sababu ya Neli. God help me.
God help me. Kwa hivyo neno linapokuja kama upanga, inapenya kwa moyo wako, kubaliana nayo. Kubaliana nayo. Kwa hivyo these unseen forces manifest in spiritual realities, in emotions. Emotions ya watu iko affected. Wameniona aje? Wamenichukua aje? Walipea huyu nyama na mboga, mimi nikapewa mchele peke yake. Check your emotions. There's nothing wrong with nyama na mboga. Wewe ndio uangalie mambo yako. Tuko pamoja. Hallelujah. Rooted in spiritual realities, emotions, thoughts, unseen forces that influence a person's life. Hallelujah. And now you will see these things manifesting in someone's career. Silikuwa nimesema mtu atimilizi, mtu amalizi, ana career kwa sababu akusoma ya kutosha, ama kitu kilikuja kikamtoa, ndio maana ana career. But God is a restorer. Can I hear your amen? Vitu pia ina manifest kwa education. Watu wana drop out kwa sababu hizo invisible barriers inazuia watu wasifikie viwango vya education. Are we together? Ama wamesoma sana lakini wamekuwa bure in the society, bure in the family. Wana Kiingereza kizuri, hata nyinyi hamjawahi kuona wendazimu wenye wanaweza ongea Kiingereza kwa mapua, lakini ni wendazimu. Lakini ni nini? Ni wendazimu. Mtu amesoma, ako na degree, lakini ana nguo ya kuvaa. Hivyo vinaitwa nini? Unseen forces. Hallelujah. Na hivi vitu unaviona kwa education, unaviona kwa family. Nataja tu nikienda, nitaenda deep zaidi. Unaona kwa finances. Watu tu wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, wameng'ang'ana kusoma, wameng'ang'ana kulipa nyumba, wameng'ang'ana kufanya hivi na hivi. Yesu alifanywa maskini ili tukue matajiri. Kwa hivyo ninatangaza utajiri kwa maisha yako. Roho ya umaskini tunaangamiza. Roho ya umaskini tunaitesa. Roho ya umaskini tunaidhalilisha. Na tunatangaza utajiri katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naona ina manifest kwa finances. Unaona ina manifest kwa, nimesema kwa marriage. Marriage breakdown. Watu hawaelewi. Elewa kwamba unapopitia, nataja tu vitu kadhaa. Elewa kwamba unapoona manifestation, unapoona fruit ya hizo vitu, elewa kuna invisible barriers that are hindering your destiny. Praise the name of Jesus Christ. Na mimi nimekuja kuongea na mtu. Nimekuja Mungu asaidie mtu, si umati. Kwa maana tunanenea your situation. Tunanenea your situation. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. These unseen barriers are responsible for all setbacks in your life. Listen, anything that hinders or obstructs, complicates, barricades, or prevents a person from experiencing the fullness of God's blessings is an invisible barrier. Umesikia? Chochote ambacho kina complicate, yani inafanya vitu vikue ngumu, ina complicate ndoa, ina complicate your career, ina complicate maisha. Elewa kuna an invisible barrier, kuna an invisible hand ambayo inafuata hatima ya huyo mtu. Kwa hivyo tumekuja kukutangazia kwamba kuna ushindi, kuna jibu katika Yesu Kristo. Praise the name of Jesus Christ. Anything that barricades a person from experiencing, complicates, obstructs, or hinders a person from experiencing the fullness of God's blessings or fulfilling their purpose or moving forward in their spiritual journey is an invisible barrier. Can I hear your amen? And that is why, listen, That is why many lives are delayed. Have you ever experienced delay in one area or another? Nani, kila mtu ana experience delay because life is not a playground. Life is a battleground. We have experienced delay in one area or another. Kuna delay tu umeexperience kwa maisha yako. There is an invisible. And on Tuesday, we dealt with invisible barriers ya delay. Ya delay. Kuna mama mmoja rafiki yangu ambaye ni mke wa mchungaji. Akasema ilikaa muda sana wasichana wake wazuri warembo hawaolewi. Akawa anauliza Mungu, anaomba, akifunga, akijitoa kwa vitu vya Mungu, anaona wasichana wake ndio hawa hawajaolewa. Alafu hata si wasichana wake, watoto wake wasichana, hata katika siblings wake kuna msichana mmoja amefika 50 na hajaolewa. Akasema, Mungu, hii ni nini? Ndio huyo alikuwa amekaribia 48, ndio huyo 49. Mungu akamwambia nitolee dhabihu, na akatoa dhabihu. Alipotoa dhabihu, Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus Christ. There are many ways of dealing with invisible barriers. When you experience delay, maybe prayer will not be one of the keys. Maybe this and this will not be one of the keys. But try sacrifice. Praise the name of Jesus Christ. Na alipomtolea akaleta gari yao, akatoa kwa madhabahu. Cheza pole pole. Akatoa kwa madhabahu ya Mungu, akapeana kwa kanisa. Alipopeana, dada yake at 50, baria ya kutolewa, tuweke chini mtatoa. Baria ya kutolewa ikavunjika. Msichana at 50 akapata mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sema sijachelewa. Sema sijachelewa. Sema tu, sema sijachelewa. Sema kwa sauti hiyo forces isikie sijachelewa. Ambia invisible barrier sijachelewa. Inueni hiyo invisible barrier. Alipo ghafla, mara tu isitoshe, semeni isitoshe. Bado anafurahia wema wa Bwana. Ameatenda harusi ya dada yake, wamefurahi. Ghafla binvu, msichana wa kwanza akaolewa. Amekaa wako kwa relationship 6 years na hawaoani. Hiyo baria ikavunjika, pa! Msichana wa kwanza akaolewa. Chukua baria. Sema sichachelewa. Na useme Mungu achelewi. Anawahi kwa wakati. Ninaongea juu ya breaking invisible barriers for your divine breakthrough. Haya, ghafla binvu, pa, barrier ikakatika. Msichana wa pili akaolewa. Semeni amen. Semeni amen. Mi napendanga Mungu jamani. Wewe unapenda Mungu? Wewe unapenda Mungu? Mi nampenda. Haleluya. Anaondoanga viambaza, anaondoa mawe, anaondoa miamba. Chukueni barrier. Isitoshe, huyu ni msichana wa haya. Juzi juzi tu, juzi, nisiseme juzi gani, kuna majuzi mingi. Bwana asifiwe. Msichana wa tatu ameolewa. Sio ikuwa ushuhuda yako. Endelea kushika hiyo kitu. Praise the name of Jesus Christ. Ninatangaza kuchelewa ivunjike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ivunjike. Na Mungu alete divine acceleration kwa maisha yako. Praise the name of Jesus Christ. Amen. Ili hiyo time yenye ilikuwa wasted, hiyo yenye ilitafunwa na madumadu na nzige na tunutu na nondo, Mungu aondoe, Mungu avunje, Mungu aangamize na kukuletea kasi, akuletee speed. Sema speed. Say I receive speed. I receive divine speed. Sema na ujasiri. Sema na upako. Sema na ukweli. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah. Kwa hivyo unaona hizi vitu inakuja in form of delay, inakuja in form of stagnation, inakuja in form of poverty, inakuja in form of nilikuwa nimelist hapa, inakuja in form of, nimesema stagnation, si ndio? Una mark time tu, una mark time, una mark time. Kama umekaa kwa kazi moja kwa 20 years, hiyo roho ishindwe kabisa, ishindwe kabisa. Hujapewa promotion. Nimekuja kutangaza promotion yako. Bwana asifiwe. Mrs. nani Koske, hebu simama mami, hebu simama. Wacha nitoe mfano yake, kwa sababu tutumie vitu ambavyo tunaona na tunashika na tunanusa. Tutumie ushuhuda za kutembea. Mrs. Koske amekaa kwa grade moja, na yeye hata ni older than me. Aliingia kufundisha mbele yangu, lakini amekaa kwa one grade muda mrefu. Siku moja nikamwambia, mam, Mungu ameniambia anaachilia promotion yako. Praise the name of Jesus Christ. Akatolewa kwa hiyo grade, akapelekwa kwa the next grade. Amen. Haya, isitoshe, juzi amekuja kuniletea ushuhuda tena. Akasema interview ilifanywa, kweli si kweli? Bwana asifiwe. Interview imefanywa na akawa kati ya wale walikuwa shortlisted. Huyo si ni Mungu wa divine acceleration. Stagnation in your job be broken. Stagnation in your life be broken. Sinisikie amen yenyu. Hata nyinyi amuni, nyinyi hata hamsemi amen, malaika wawachilie baraka. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hiyo vitu ya kustagnate, stagnate. Umekaa, tunakataa kukaa hata kwa nyumba moja. Si mbaya kuanzia self confused ama self contained, self, msiitanga hata confused wewe. Unajua ukiita self confused unaita roho ya confusion. Na hiyo inaleta barrier. Inaleta nini? Hautakaa kwa hiyo one room forever. Utatoka. Praise the name of Jesus Christ. Utatoka kwa sababu stagnation si mapenzi ya Mungu. Kukwama kwa sehemu moja muda mrefu si mapenzi ya Mungu. Kama Yesu angekuja kwa huyu jamaa wa 38 years, angekuwa bado hapo mpaka leo. Amestagnate kwa sababu angeweza kujitumbukiza kwenye kidimbwi. Lakini Yesu akakuja akasema, what can I do for you? Badala ya kusema nataka niingie kwa maji, anasema sina mtu. Wewe umesema sina mtu, sina mtu, sina mtu, ndio maana mtu ni wewe. Bwana asifiwe. Sina mtu wa kunipelekea makaratasi, sina mtu wa kuni-introduce. Si Roho Mtakatifu wa kuintroduce, si Roho Mtakatifu akuannounce. Praise the name of Jesus Christ. Na wewe pia ujiannounce. Bwana asifiwe. Seme mimi ni mtu mzuri. Ninajua kupika keki. Hata wewe ujitangaze. Kwa kujitangaza unaondoa mabaria. Bwana asifiwe. Lakini wewe unaona tu chapati zako hazitoshi, mandazi zako hazitoshi, nini nini haitoshi, inatosha. Sasa hivi vitu ya kusema sina mtu, sina mtu. Yesu akamwambia nikufanyie nini? Sina mtu wa kunitumbukiza. Akamwambia inua godoro yako, enda. Bwana asifiwe. Pick your mat and go. Ama pick your what? Your mattress. Alikuanga na mattress lakini ilikuwa flat. Pick your mattress and go. Chukua godoro yako na uende. Bwana asifiwe. Wacha kulialia hapa na kusema sina mtu, sina mtu. Hata hiyo ina create barriers. Hallelujah. I see you moving forward. I see you breaking come and moving forward. Your car is the next to be dedicated. Your house is the next to be dedicated. Your visa is the next. Bwana asifiwe. Hallelujah. I see someone crossing borders. I see you crossing borders. I see you flying. I see you fly. I see you fly. I see you taking off. Because the spirit of stagnation has been broken. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Si tusimame tuachie hapo.
Ina manifest kwa poverty. Say poverty, I break your power. Poverty is an orphan. Say an orphan. Poverty has no friend. Say has no friend. Poverty has no parents. Say no parents. Poverty is alone. Oh. Ambia poverty, you are alone. Oh. Sema kwa sauti, you are alone, I'm not with you. Mwambie umaskini, wewe ni yatima, wewe ni orphan, hauko na mimi. Praise the name of Jesus Christ. Ina manifest kwa failure. Ina failure after failure after failure after failure. Nimesikia ndugu moja alisema amerudia, akarudia. Akarudia shule, akarudia, akarudia mpaka yeye peke yake ni mrefu. Yeye peke yake ni mrefu. Failure. Mpaka siku moja nikaambia mwalimu mmoja, tuachane na yeye no musula. Wachaneni na yeye. Wacha tumsongeshe huyu kijana. Anaandiki chochote, anaandika chip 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 chip. He could not construct a sentence. Lakini naambiwa huyu kijana siku hizi ni fundi hodari. Ni fundi stadi. Nikaambia class teacher, mimi nilikuwa mwalimu wa Kiswahili na yeye class teacher alikuwa mwalimu wa English. Nikamwambia tuachane na huyu kijana. Tutamrudia mpaka amekuwa mrefu, amekuwa mrefu, amekuwa mrefu, watu wanakuja wanapita, watu wanakuja wanapita. Hiyo roho ya stagnation tunakataa. Hata kwa ana mimi nashukuru serikali. Serikali ilitoa repetition. Hakuna kuripitisha watu. Hiyo roho ilikuwa inasaidiana na invisible barriers. Inasaidiana. Walimu wanasaidiana nao, chief anasaidiana nao, wanasaidiana. Hiyo leo tumeangusha, angusha. Lift up your voice in the name of Jesus. Say, Father, Father. Say, my Father, my Father. Louder. Loudest. In the name of Jesus. Any invisible barrier. Any invisible barrier standing on my way in form of delay, I break it. Break, break, break. Say break, break, break. Break, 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 break. Delay, break, delay, break, delay, break, delay, break. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we break delay. Akota kabalakata. Zeketeketegeresh. Rabosata mandala. Reketegetegeresh. Ayayayayaya. Tunavunja kuchelewa. Kuchelewa kwa mambo, kuchelewa kwa watoto, watoto kuchelewa kwenda shule, kuchelewa kuongea, kuchelewa kusoma. Tunavunja katika jina la Yesu. Kuchelewa kwa ajira, tunavunja katika jina la Yesu. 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 Maroka raba kata kata. Ayayayayaya. Hashaka balakata kapa. Hashetela balata. Speak, speak, speak. Announce. Declare in the name of Jesus. Maroko toko toko tesh. Ayayayayaya. Hashata balakata. Ayayayayaya. Haroka bakata. Maseta balakata. Tunavunja roho ya delay. Delay kuolewa, delay kwenda mataifa, delay kujenga, delay kusoma. Tunavunja, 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 tunavunja. Break, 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 break. Wewe usijali jirani, wewe kabiliana na hali yako. Maybe jirani ana shida, wewe kabiliana nayo. Kabiliana na roho ya delay. Watoto wamefika kuolewa, wajaolewa. Vijana wamefika kuoa, hawajaoa. Watoto wamefika umri ya kuongea, hawajaongea. Tunavunja roho ya delay. Shatabalakata. Father, release the anointing. Release the anointing upon us. Release the anointing upon our lives. Oh, to break yokes of limitation, to break yokes of delay in our lives. In the name of Jesus. Maroka balakata kabala. Hayayayayaya. Hashata baladia. Hasota bilaka. Harekedegedegedesh. Rikabala kotakaba. Pray, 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 pray.
Name of Jesus. Shakalabadahada. Reketeketekete. Wengine hapa wamechelewa kupata kazi. Tunaachilia kazi yako. Hautachelewa kupata ajira. Hayayayaya. Tunavunja katika jina la Yesu. Arokatikabalakata. Asokatakabalakata. Arekedegedegedesh. Arekabalakata. Rikatana manesh.